Nachotaka kusema hapa ni hiki hapa kwamba mikwamo yote ambayo tunakutana nayo kwenye maisha, mikwamo yote ambayo tunakutana nayo kwenye maisha ni kwa sababu ya ukosefu wa kumwelewa Mungu tunayemwamini. Na tumeaminishwa na ndivyo ilivyo kwamba ukiwa na imani una uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, si ndio? Kama ambavyo tunasoma kwenye Mathayo 17:20 kwamba ukiwa na imani angalau chembe ya mbegu ya haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukang'oka na ukaenda zake kule, si ndio? Na nikakwambia mlima sio mlima kama mlima. Mlima ni mambo yanayokusibu, ndoa, biashara, changamoto, ndio kama mlima kwako. Sasa mbona vitu haviendi? Naomba leo kwa mara ya kwanza nikwambie kinachofanya vitu haviendi sio kwa sababu ya ukosefu wa imani. Kila mtu anayo imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kama isemavyo Warumi 10:17 kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. So unaposikia neno la Kristo, imani inakuja ndani. Na pia mnafahamu kabisa kwamba kutokana na Warumi 12:3 inatueleza kwamba imani hatujitengenezei, imani tunapimiwa. Kwa hiyo Mungu anatupimia, ana tabia kutupimia imani, lakini hatupimii tu imani, anatupimia imani kulingana na nini? Na ufahamu tulionao kuhusu yeye kwenye hilo jambo ambalo tunamwamini kwalo. Kwa mfano mzuri ni sawa sana mwanafunzi anafanya mtihani wa hesabu, anashangaa huyu amewekewa 70 ya 100, yeye ana 30 ya 100. Maana yake mwalimu anamwambia nimekupima ufahamu kwenye eneo la hesabu kwa mtihani huu, wewe kiwango chako cha ufaulu ni 30, lakini huyu hapa kiwango chake cha ufaulu ni 100 au ni 70. Maana yake huyu ana ufahamu mkubwa kwenye eneo lile. So maksi kwenye mtihani tunafananisha na kiwango cha imani kwenye maisha ya Mkristo. Umenielewa? Max kwenye mtihani anazopata mtu zinapima ufahamu wake kwenye hilo somo husika. So Mungu naye anakumiminia kiwango cha imani. Na mimi na imani kubwa, usijidanganye. Mambo ya kusema na imani kubwa sio wewe unayejua una imani kubwa. Imani kubwa anayejua unayo ni nani? Ni Mungu ndiye anayejua una imani kubwa. Na ndio maana mara zote umesikia Yesu akiwaambia kwa sababu ya udogo, ya uhaba wa imani zenu. Wao walikuwa hawajui kama hawana imani haba, walikuwa hawajui. Ila Yesu ndio anawashtua. Oya wana, mna imani haba. Muujiza umeshindikana kwa sababu gani? Mna imani haba. Wenyewe walikuwa wanajua wana imani fulu. Kuna washikaji fulani wanaitwa wana wa Skewa, walienda kukemea pepo, si ndio? Pepo akawavuruga na kuwavua na nguo na kuwapiga, wakikimbia uchi, kwa sababu walikuwa na imani haba kidogo, lakini wao walikuwa hawajui. Kwa mimi na imani kubwa, mimi na imani kubwa, usidanganye. Anayeweza kutupa majibu una imani kubwa au una imani ndogo ni nani? Ni Mungu, kwa sababu yeye anakupima ufahamu wako kuhusu yeye, afu anakumiminia kiwango cha imani. So wakati Warumi 12:3 anaposema Mungu anatugawia kila mtu kiwango cha imani, hii ina maana kwamba hautafanya zaidi ya ufahamu wako ulionao kuhusu Mungu. Amen. Amen. So kama imani hatujitengenezei, maana yake nikitaka kuwa na imani kubwa nifanyaje? Nitafute sana kumjua Mungu. Nitafute maarifa ya kutosha kumjua Mungu. Na sio lazima nimjue kwenye kila maeneo. Naweza nikachagua eneo ambalo nataka mimi nimjue zaidi kwenye hilo, ili anitendee zaidi kwenye hilo. Kwa hiyo naweza nikaamua kumchimba kwenye eneo la kuponya wagonjwa. Naweza nikaamua kumchimba kwenye eneo la kubariki watu. Naweza nikaamua kumchimba kwenye eneo la kufanya miujiza fulani fulani. Naweza nikaamua kumchimba kwenye eneo la utajiri, nikamfahamu hapo, imani yangu ikaongezeka. So nikifungua biashara inaenda kwa spidi kwa sababu ya kiwango cha ufahamu nilichonacho kuhusu Mungu kwenye eneo la biashara. Nataka kuwa na ndoa isiyo na matatizo, ndoa nzuri. So naingia kwenye Biblia tena, naangalia babu zangu gani na bibi zangu gani ambao walikuwa na ndoa nzuri isiyo na vurugu. Naingia kule nakutana na watu ambao walikuwa na maisha mazuri yasiyokuwa na shida, wanaishi vizuri, mke na mume, mambo yanaenda safi kabisa, wanashauriana. Namkuta mtu mmoja anaitwa Ibrahim, namkuta na bibi yetu anaitwa nani? Sara. Hawa watu wameishi vizuri na Mungu, wametembea vizuri na Mungu. Hatuoni sehemu yote ambapo hawa watu wameamua kuachana au kuvurugana. Pamoja na changamoto za kukosa mtoto, hauoni Ibrahim akitaka kumwacha mkewe, wala huoni Sara akitaka kumwacha mumewe. Unamwona Sara kwa upendo alikuwa nao kwa mumewe, anamwambia mimi nimeshindwa kukupa mtoto, lakini tunaye mjakazi wetu aitwaye Hajiri hapa, ili tusife bila hata wajukuu, lala naye basi huyu mjakazi tupate uzao. Upendo wa Sara kwa mume wake unamfanya Ibrahim anatenda dhambi ya kulala na mfanyakazi wa ndani, wakapata uzao. Wivu ukaingia wa kimapenzi. Haumuoni Sara akikimbia ndoa. Sara anamwambia mfukuze ubinti, si tuendelee kubaki. Kwa kama unataka kuwa na ndoa nzuri, umeshapata tayari mfano mzuri hapa kwamba hawa bibi yetu Ibrahim, babu yetu Ibrahim na bibi yetu Sara walikuwa na migogoro kwenye ndoa, lakini hawajai kuachana mahali. Hawa watu walipendana mpaka mwisho. Wanafika sehemu fulani kwenye mji fulani, Ibrahim anapiga picha, mwanangu, mke wangu ni mzuri, wanaweza kanioa wakamchukua mke wangu. Anamwambia oya mwanangu, hapa tuchonge mchongo, ukiulizwa wewe ni nani, sema wewe ni dada yangu, na mimi nitasema wewe ni dada yangu. Wanandoa wamepanga jambo, wanaingia.
Si ndio? Hamna vurugu. So ukishamjua Mungu kwenye eneo hilo, maana ni kwamba wewe mara zote utakuwa unajipatia matokeo makubwa kwenye hilo eneo ambalo una maarifa ya kutosha kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. So kwa sababu Mungu ametumiminia kila mtu kiwango cha imani. Kwa mara ya kwanza, kama ulikuwa hujui, naomba nikwambie, imani aliyokuwa nayo Yesu ya kufanya miujiza ndio hiyo ambayo na wewe unayo, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Nazungumzia kitu kinachoitwa nini? Imani. Sikuzungumzii ufahamu. Nazungumzia imani aliyokuwa nayo Yesu. Ndio imani hiyo hiyo ambayo Mama Lisa anayo. Imani aliyokuwa nayo Yesu ya kufanya miujiza ndio imani hiyo hiyo ambayo Costa anayo. Imani aliyokuwa nayo Yesu ndio hiyo hiyo Petro alikuwa nayo, si ndio? Tofauti kati ya Yesu na mimi ni nini? Ufahamu, maarifa. Yesu ana ufahamu wa kutosha kuhusu baba yake, wewe hauna. Kwa hiyo tunakwama kufanya mavitu makubwa sio kwa sababu wewe imani hatuna, tunayo imani, ila Mungu wako ana uwezo wa kwenda umbali kiasi gani kwenye eneo hilo ndio huna. Kwa hiyo ukitaka kufanya makubwa, jijazie maarifa makubwa. Amen. Amen. Lakini pia nimekuambia kwenye Yohana 14:12 mpaka 28, Yesu anazungumza pale, anasema mimi nimefanya mavitu makubwa kwenye hii dunia, na mimi nawahakikishieni na nyinyi mna uwezo wa kufanya mambo makubwa hivi hivi, tena hata zaidi ya haya ya kwangu, kama tu mkinisikiliza na mkanielewa na mkafanya ninavyotaka, mtafanya mambo makubwa. So tunakwama kufanya miujiza, tunakwama kufanya mavitu makubwa kwa sababu tumekosa kumuelewa Mungu, tumekosa kuwa na maarifa kuhusu Mungu. Lakini swala la imani, tunazo imani. Kuamini Mungu tu, tunamwamini Mungu. Amen. Amen. Lakini kuna kodi nikumiminie saa hii, tumalize hapa. Jambo lolote unalotaka ulipate kwenye maisha yako inabidi uliite. Na unalita kwa njia gani? Kwa imani. Kwa nini? Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. Nimesemaje? Hatuoni ili tuamini. Hatuoni ili tuamini. Tunaamini kwanza ndio tuone. Kwa hiyo unasema naamini mimi ni mzima, lakini kiuhalisia tukikuangalia bado kuna ugonjwa. Kwa hiyo unasema naamini mimi nimepona, naamini mimi nimepona, naamini mimi siumwi, naamini mimi ni mzima, lakini tukikuangalia tunaona dalili ya ugonjwa bado, tunaona bado kuna hali fulani ya homa, labda malaria inakusumbua. Wewe uko unasemaje? Naamini mimi nimepona. So unavyokiri vile unatengeneza kitu kinachoitwa imani, inazidi kuongezeka. Sasa ile imani inaongezeka, inaongezeka kwa wewe kusoma neno la Mungu kwenye eneo kama hilo ambalo unatesekea nalo. Kwa kama ni ugonjwa, unachukua Biblia unasoma. Na ukitaka kujua uwezo wa Mungu vizuri, soma Mathayo, soma Yohana, soma Luka, soma Marko. Hivi vitabu vitakufanya Matendo ya Mitume, vitakufanya kumjua Mungu na uwezo wake kwa ukubwa sana. Kwa sababu viwete wametembea mule, vilema wametembea mule, viziwi wamesikia mule, vipofu wameona mule, maiti zimefufuliwa mule. So inakutengenezea nini? Imani. Unaendelea. So ukisoma Yohana 4:17 inakuambia huyu Yesu ambaye anakuambia imani aliyokuwa nayo na wewe unayo, alikuwa na uwezo wa kuita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Hebu waza, unafika sehemu unasema huyu ana shida gani? Au ni mgonjwa? Ni mgonjwa, ugonjwa wake. Ah bana, huyu yani yuko tu hivi, ni mtu wa kuishiwa nguvu, si damu. Unasema kuanzia leo uzima umeingia ndani yake, hataumwa tena. Na inaishia hapo hapo. Kwa nini? Ufahamu ulio nao kuhusu Mungu. So tumekwama kufanya mavitu makubwa, tumekwama kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu, tumekwama kuona mpenyo wa Mungu kwenye maisha yetu, sio kwa sababu tuna imani. Imani ndugu zangu, na mimi niwaambie tunayo. Tumekosa nini? Ufahamu kuhusu Mungu kwenye eneo tunalomwamini aje afanye. Basi ukiwa na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu na ukamjua vizuri uwezo wako kwenye hilo eneo, inatosha kabisa, na inakupasa uanze kuliita jambo mpaka litokee. Hatuamini, hatuoni ndio tuamini, tunaamini ndio tuone. Na kinachofanya tuamini ni kwa sababu tumesikia habari za huyu Mungu anayefanya. Hizo habari tunazozisikia zinaweka nguvu kwenye imani zetu. Kwa hiyo hatuna kasoro, hatuna upungufu wa imani kwa maana ya hatuamini. Tuna upungufu wa ufahamu kwenye kile ambacho tumekiamini na nguvu ya Mungu wetu kwenye hicho. Amen. Amen. So watu wa Mungu, hatuna namna nyingine yoyote tunaweza kufanya vya kutisha hapa duniani kama hatuna nguvu ya Mungu. Na tutaendelea kubaki maskini, watu wanaotia aibu, watu tusiofaa kutazamika. Mtu ukisema umeokoka watu wanakuona kumbe ukikuona unakuwa hivi. Ukweli kwamba tunamwabisha Yesu wetu. Hakuna jambo la aibu duniani kwa mtu aliyeokoka kama kukosa kitu cha kumringia mataifa.
Ni jambo la aibu. Sio kama umeelewa vizuri. Narudia tena. Ni jambo la aibu kwa Mkristo kukosa kitu cha kumringia mataifa wewe uliyeokoka. Yaani mataifa na gari sio shida, mataifa na nyumba sio shida, lakini mataifa yanarogeka, si ndio? Mchawi anaweza kaingia ndani akamchanja chale. Wewe uliyeokoka je, yanakupata hayo? Hamna. So manake kuingia kwenye magari, ipo siku atakamatwa kwenye afya, ataenda hospitalini itashindikana, atakuita, utamwambia katika jina la Yesu uzima uingie ndani yako, atapona. Atasema huyu dada hana hela lakini ana nguvu ya Mungu ndani yake. Mungu wako ataheshimika. Haleluya. Dhamiria kubadilika, dhamiria kukua, dhamiria ni swala kudhamiria tu. Mimi nawaambia ukweli, mnaniona leo hapa watu wa Mungu, mimi kitu naongea hii ni mara ngapi na nitazidi kuongea. Leo mna nafasi ya kukaa na mimi, mnaniona hivi hivi, tunaonana hivi kabisa hivi. Unanipa mkono, nakupa mkono, na kuchekesha, unafurahi. Kuna siku utatamani nafasi, utaikosa. Sasa ili usiwe mte, yani usikose kabisa, zingatia haya ili mimi ninavyoinuliwa na wewe unainuka. Tusibaki chini, yani usibaki chini. Sio eti kesho na kesho mwanangu nakuja, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Hata kama nifanikiwe wapi nitakuja hapa. Nakuja nyumbani kwangu nakutana na wewe hapa dukani. Naisha tu kusema tu, "Hey, habari yako?" Nishushe kioo kupungie vizuri. Nikamwambia mwanangu vizuri, huduma inaendaje hapo kanisani? Hainaenda vizuri. Baba Mungu ameniinua sasa mimi ndo nahubiri hapo. Ibada za Sunday nahubiri mimi. Safi. Safi.